Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji wa Al Huda TV Burundi. Leo nimepata bahati ya kumsapoti mwenzangu katika amefungua mgawa wake ambao ni mzuri sana, maarufu sana, ni Munir Coffee. Shughuli yao ni kubwa nzuri, mandhari yao nimeridhishwa sana na namna wanavyoandaa matukio yao. Unajua siku zote kwamba Buyenzi, Bwiza ni mbali sana, lakini kwa sisi watu wa Kinama, lakini kadhalika Cibitoke pamoja na Kamenge, hii ni sehemu nzuri sana ambayo iko hapa, ni Msonga, barabara ya 9 namba 10, ni jirani tu hapa na Cibitoke katika mpaka wa Kamenge na Cibitoke. Ni zero ya kwanza, ukipanda tu na pave utakuwa umeona. Ana neno limoja ambalo limenifurahisha sana ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kweli kazi ambayo unaifanya hapa inaridhisha. Kwa nini haukuwaza kubeba Bwiza? Kwa nini haukuwaza kupeleka Buyenzi? Umetujiongezea huku.
Naam, kama tunavyozoea, kwanza namshukuru Mungu kwa kunijalia, kunipa fikra na akili na kunifikisha hapa. Si kwa matakwa yangu, ila ni yeye Mungu anayesababisha nije Kamenge.
Sasa
Buyenzi pako, Bwiza pako, lakini Mungu alinielekeza nije Kamenge kwa sababu watu wa Kamenge, Kinama, Cibitoke, wapi wanahitaji huduma kama hizi. Nikawaza kwa nini watu tusumbuke umbali na hali ya kuwa tunaweza tukafanya huku kabisa. Tulijaribu kuona na watu walikuwa wanahitaji kahawa. Jina mimi ni mnywaji wa kahawa mzuri, kaleta vifaa vya kahawa nikaandaa polepole kwa uwezo wa Mungu, alhamdulillah. Nikataka watu wako wanufaike na wenyewe kwa kupata vitu vizuri, halwa. Na
mimi nimefurahi sana nilipokula chakula chenu cha hapa. Ukitazama namna kwanza kisi kinavyoandaliwa, ukitazama mayai namna mnavyoweka, usafi upo wa kutosha sana, na wafanyakazi nimeona pia ni watu ambao wana uzoefu katika kile ambacho wanachokifanya. Unahisi kwamba ili ambalo linalofanyika bado utaendelea kuongeza ubunifu, bado utaendelea kuongeza watu wanakutazama, vitu vitatu ambavyo vinavyopatikana hapa ambao ni vizuri na vitamu.
ndio katika ubunifu kwanza ni kitu muhimu sana. Kwa mimi nilipofika naona bado ningali nitaongeza, niongeze, niongeze. Hapa ni kama vile ningali mchanga, lakini ni pole pole nitafika hapa. Wanajitahidi wafanyakazi, kama uliona ni wazoefu, ni professional, wanafahamu. Na kitu cha kwanza wanaweka mbele ni usafi. Katika mambo ya chakula, bila usafi afadhali uache. Usafi ni kitu muhimu sana, kuanzia wewe, chombo, chakula, mahali unatumikia, pote inabidi pawe pasafi. Ambavyo wanafanya, kuna Rolex kama uliona wanafanya, alhamdulillah, wanajitahidi, recipe yao iko sawa, baga wanafanya kadhalika. Kuna mtindo kuita watu wanafanya oda ile wanaita kisinia. Watu wanakuja hapo wanajumuika watu wa sita wanafanya oda, alhamdulillah, wanaburudika. Yote hayo yapo, huduma ni nyingi zipo hapa, asubuhi chai, kahawa, watu wanakula na mkate, kama huduma zote zipo, tunajitahidi kadri ya Mungu anatuwezesha.
Ni wewe ambao unanitazama, watoto zetu hivi wako katika likizo, sehemu nzuri ambao unaweza ukawaleta watoto wako. Usafiri hivi ni shida kidogo, lakini ukiwaleta hapa Kamenge, narejea tena ni Kamenge, Quartier Songa, barabara ya 9 namba 10. Mandhari yao ni tamu sana.
Mimi nategemea kwamba pamoja na wanafunzi wangu wa Al-Huda tumepata sehemu nzuri ambayo unakuja hapa watoto wanapata utulivu uliokuwa mkubwa sana. Namba zako za simu kwa wale ambao wanaweza wakatamani kuweka oda ya kisinia, namba zako za simu kwa wale ambao wanatamani pia kuzileta familia zao.
Namba ya simu, namba ya simu ni 66 96 70 16, 66 96 70 16. Kwa wanaotaka kufanya oda keki tunafanya, nisahau kuambia na keki tunafanya birthday cake, wedding cake, harusi, kwenye kujifurahisha. Pia wakitaka kufanyia hapa tunafanyia decoration hapa hapa, wanafanya hapa fete yao ya anniversary yote tunafanya, lakini mimi ni Muislamu, pombe haingii kwangu. Watu wasizanie wanafanya pombe kwangu ni haramu, haingii, vitu halali ndio ambavyo tunafanya sisi halali. Nadhani kiufupi ni namba ya simu ni 69 66 96 70 16, 66 96 70 16. Hiyo ni namba ya simu kwenye kutaka kufanya oda, mnakaribishwa ili tushikane mkono.
Mimi nikushukuru kwa mwaliko wako mzuri na nimeridhika na matukio yote na Al-Huda. Sisi tutaendelea pia kutoa sapoti zetu na tuambie Waislamu kwamba lazima tusapotiane, haswa sisi kama vijana, haswa sisi kama Waislamu, sababu hapa ni sehemu nimeona asilimia kubwa zote ni halali, kitu kinapatikana hapa, no pombe, no kilevi, kuna utulivu ambao ni mkubwa sana. Hii itakuwa video ya mwisho, tutaendelea pia namna tutakavyokuwa tukifika hapa tunaonesha matukio, lakini namba hizo tena ziko hapo unazoziona. Narejea tena ni Kamenge, Quartier Songa, barabara ya 9 namba 10, jirani tuna Cibitoke, mpaka wa Kamenge na Cibitoke, zero ya kwanza unakuwa umefika. Mimi Al-Huda nimepata sehemu yangu ambayo nitakuwa natulia na familia yangu, nitakuwa natulia na watoto zangu, nitakuwa natulia na wewe. Unaweza ukawaleta watoto zako katika kipindi hichi cha likizo. Tusapotiane na Mungu atatubariki.